Elijah stepped forward and prayed, "O Lord, God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known today that you are God in Israel, and that I am your servant and have done all these things at your command. Answer me, O Lord, as me, so these people will know that you are Lord, a God, and that you are turning their heart back again." Then the fire of God fell, fallen and burned up the sacrifice, the wood and the stones and the soil. Praise be to God. Hapo tunaona ya kwamba sisi kama Wakristo tukisimama imara na kumwabudu Mungu ambaye ni Mungu wetu, hakika mambo mengi yataenda kutendeka, kwa sababu tumeona mtumishi wa Mungu ambaye alisimama imara na akasimama na Mungu akamtendea maajabu na neema ya Mungu ikawa pamoja naye. Kwa hivyo siku ya leo kama tunataka kubarikiwa, ni lazima tumwabudu huyu Mungu na tusiabudu sanamu. The last point. True worshiper requires faith and actions. True worshiper requires faith and actions. In verse 25 and 26, the word of God says from verse 25 to 26, Elijah said to the prophet of Baal, "Choose one of your bulls and prepare it first, since there are so many of you. Call on the name of your God, but do not light the fire." So they took the bull given them and prepared it. Then they called on the name of Baal from morning till noon. "Call Baal, answer us," they shouted, but there was no response. No one answered, and they danced around the altar they had done meant. Praise be to God. Tunaona hao watu ambao walikuwa wanaabudu miungu mingine, pengine mtumishi wa Mungu kwa sababu alisimama na akasimamia imani yake. Tunaona wakati ambapo ulifika, aliwaambia ya kwamba watangulie kwanza, kwa sababu wao walikuwa wengi na yeye alikuwa peke yake, ndiposa ukuu wa Mungu ukaonekane, ndiposa kukajulikane ya kwamba kunaye Mungu katika Israeli ambaye alikuwa anaabudiwa mahali hapo. Kwa sababu siku ya leo tunamjua Mungu ambaye tunayemwabudu, ambaye ni Mungu ambaye ni God of Isaac, Jacob and Israel. Ndiposa tukamwabudu huyu Mungu na hakika tutaenda kubarikiwa. Elijah did not only speak, he proceeded a test to reveal the true God. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu hakunena tu, lakini alikuja kugundua ya kwamba ni lazima tufahamu ya kwamba ni Mungu ngani ambaye huwa tunamwabudu. Kwa hivyo siku ya leo ni lazima tumchague Mungu ambaye tutakaye mwabudu siku ya leo katika familia zetu, katika boma zetu. Ni lazima uelewe ya kwamba Mungu ambaye huwa unamwabudu ni Mungu ambaye huwa anajibu kwa moto, na ukimpa mahitaji yako hakika Mungu ataenda na kuyatenda. Elijah let the prophets of Baal go first, since they are many, from morning until noon, but there is no voice and answer, because true faith shows itself through actions and trust in God. Praise be to God. Kwa hivyo siku ya leo ni lazima tuelewe ya kwamba ni Mungu mgani ambaye unamwabudu, kwa sababu tumeona wana wa Israeli pengine walikuwa wanaabudu the idol gods, walikuwa wanaabudu the human powers kwa kutoelewa, lakini Mungu alipojidhihirisha Kupitia kwa mtumishi wake tunaona ya kwamba alisema ya kwamba na ijulikane ya kwamba siku ya leo kunaye Mungu ambaye anaabudiwa katika Israeli. Kwa hivyo Israeli ya siku ya leo ni wewe na ni mimi. Katika boma yako, katika familia yako, ni lazima mjue ya kwamba Mungu ambaye ninamwabudu ni Mungu ambaye huwa anatenda miujiza, na tukifanya hivyo tutaenda kubarikiwa. Conclusion. The true worshiper must remain faithful to God, because power of God is with man of God. God's power is with us if we worship true God. God's power is not in material things, but God's power is with us. God answers the prayers of faithful ones. Shalom. Praise be to God. Hilo ndilo neno la Mungu ambalo tumelisikia siku ya leo. Kwa hivyo tubarikiwe na neema ya Mungu ikaandamane nasi. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante.